Okay, kwanza nikushukuru kwa fursa hii ndugu yangu, na niseme kwamba kwanza naomba ieleweke kwamba Tanzania inachukulia uzalishaji wa tumbaku kama fursa ya kiuchumi. Inafanya uzalishaji huo kwa ajili ya kulenga soko lililopo. Ndio maana kilimo cha tumbaku Tanzania ni cha mkataba. Yaani huwezi ukalima wewe Dodoma hapo ukaanza kulima shamba la tumbaku kwa kuchukulia hatua. Wala hawezi akaamka mtu wa Arusha au mtu wa Manyara akaanza kulima tumbaku. Tumbaku inalimwa kwenye maeneo yaliyopo kisheria. Kwanza kitu hicho namba moja. Kwa hiyo katika nchi yetu tuna mikoa 11 ambayo inaruhusiwa kulima tumbaku, na maeneo hayo ndio baadhi ya mikoa inalima tumbaku. Kwa hiyo kuna mikoa mingine kama Lindi hivi ipo kwa mujibu wa sheria lakini haizalishi tumbaku. Tanga ipo kwa mujibu wa sheria inatakiwa izalishe tumbaku lakini haizalishi. Kwa hiyo tumbaku inazalishwa kwenye maeneo machache, hasa mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga. Shinyanga maana ni wilaya moja tu ya Ushetu, lakini Geita baadhi ya sehemu, Kigoma baadhi ya wilaya, ukienda Mbeya ni wilaya moja ya Chunya, ukienda Katavi wilaya kama 2-3 zinazalisha tumbaku. Kwa hiyo tumbaku kwanza ulimaji wake na uzalishaji wake uko kwa mujibu wa sheria na upo kwenye maeneo husika na unalenga soko la tumbaku linalohitajika. Kwa kilimo cha tumbaku Tanzania ni cha mkataba kwamba mwaka huu wanunuzi wanataka kiasi fulani ili wakauze sehemu fulani. Hicho kiasi ambacho wanakihitaji ndicho kinachozalishwa. Kwa hamna uzalishaji wa holela kwamba utalima tumbaku mpaka ibakie imejaa kwenye madebe, hiyo haipo kwa. Kwa hiyo sasa sisi kama nchi uzalishaji wetu wote wa tumbaku ni kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje. Tanzania inazalisha tumbaku kwa ajili ya export, kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje. Asilimia 97, asilimia 98 ya tumbaku inayozalishwa Tanzania inaenda nje ya nchi, na asilimia hiyo inayobakia, asilimia 2, 3 mpaka 5, maximum kama 5 hivi asilimia, ndio inaingia kwenye kiwanda chetu kile cha TCC unakisikia, na kidogo kiwanda kile cha Mastermind pale Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza sigara. Na asilimia 66 ya sigara ambazo zinazalishwa kwenye viwanda vyetu hivyo ni kwa ajili ya soko la nje. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa hapo unaweza ukapima kama Tanzania ni wavutaji wa sigara au walimaji wa tumbaku. Lakini kuna watu ambao wanahitaji tumbaku waweze kuvuta. Kuna nchi za Ulaya unafahamu, kuna nchi za Asia huku unafahamu, wale wa China wale. China ndo nchi inayoongoza kwa kuzalisha tumbaku duniani, inazalisha tumbaku karibia kilo bilioni 3 kwa mwaka, umeelewa? Kilo bilioni 3. Lakini ndo nchi ya kwanza kuagiza tumbaku kutoka nje. Inahitaji yani tumbaku, ina upungufu. Nchi kama Indonesia, nchi kama Marekani, lakini hasa hasa soko la Asia ndo sana mahitaji ni makubwa sana. Lakini hata kule wazungu, kama umeenda nje ya nchi, nadhani unaweza ukashuhudia kwamba wale wenzetu wanavuta sana na wanahitaji tumbaku wavute. Kwa hiyo na sisi tunalima kuwapelekea pale.